Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, ikiwa leo ni Ijumaa Kuu na somo letu la kwanza kutoka Isaya sura ya 52, tunasikia juu ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anapendwa na Mungu. Huyu mtumishi ni mtiifu na ni mwema sana, ni mnyenyekevu, ni mpole sana. Lakini cha ajabu watu walimwelewa vibaya, wakamkamata, wakampiga, wakamhesabu kati ya maadui, wakamwona kama adui, badala ya kumuona kama mkombozi, wakamuona kama adui, wakamweka kwenye kundi la watu waovu, wakampiga, wakamtemea mate, hawakumpenda, hawakumfurahia. Lakini cha ajabu, baada ya kumpiga na kumuua, mmoja kati ya wale watesi waliomuua na kumpiga anashtuka, anafunguka, huyu mtu alikuwa ni mwema, huyu sisi ndio tu wabaya, sisi tuliompiga ni wabaya, lakini huyu anaonekana ana Mungu ndani yake, ni mwema huyu. Ndugu zangu, tukichunguza historia ya mateso ya Yesu utakayosikia leo, utakayoimba leo, ukweli utagundua kwamba huyu mtumishi wa Mungu anayesemwa na Isaya kutoka sura ya 52 ni Yesu. Yesu alikuja duniani, alikuja kwa wema sana, alitenda mengi makubwa sana mazuri ya kuwaokoa watu waliokuwa katika hali ya maumivu na mateso, vipofu waliotawaliwa na pepo, wengine wana maumivu ya kutokwa na damu na nini, vyote hivyo kweli ilikuwa ni mateso ya watu. Hakumtendea mtu yote ubaya, amesema ukweli, kuwasaidia wale ambao pengine hata hawajaelewa, anawaelewesha. Lakini cha ajabu ni kwamba Yesu ameishia kupata uadui mkubwa, wamemshtaki na kesi yake wameendesha kwa haraka haraka sana, na mwishoni wameishia kumpiga, kumtundika msalabani, kumtemea mate, kumchoma kwa mkuki, kumvalisha taji la miiba. Lakini kama ilivyo kwenye sifa za mtumishi kwenye somo la kwanza, unasikia Yesu hajibu kwa tukano, yuko pale msalabani, yeye anajibu tu maneno ya Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Ndugu zangu, ukichunguza haya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, cha kwanza kabisa cha kujifunza ni kuhusu kuchukia mtu mwema ambaye hata hajafanya kitu chochote. Kumlipa mtu aliyekutendea mema unamlipa ubaya. Naona Yesu wanampiga, hajamtukana mtu hajafanya chochote, amesaidia watu, amefufua mpaka wafu, lakini badala ya kushangilia watu wanampiga. Na kesi yake wameongoza kiharaka haraka sana, kesi ya mauaji, ya kesi ya kuua mtu unaiongoza fasta fasta namna hiyo. Kwa kweli haikuwa halali, iliendeshwa haraka haraka. Na sisi tujifunze kufanya uchunguzi pale mahali ambapo tunatoa hukumu juu ya mtu. Usiende tu haraka haraka na kufuata vionjo vyako na kuishia kukandamiza mtu, hapo hautaka upate haki. Kwa hiyo tujifunze, wale ambao wanaongoza kesi mahakamani wafanye uchunguzi wa kutosha, wasije kaishia kuwaonea watu wenye wema ambao hawajafanya kitu chochote kibaya, wanaishia kuuawa au kuteseka mahakamani huko na kuteseka gerezani wakati hawana hatia yote. Fanya uchunguzi vizuri. Kitu kingine tunachokiona kwamba yule mwizi amekutana na Yesu pale msalabani na ameamua kutubu. Na sisi leo wakati wa kubusu msalaba, tunachobusu sisi ni wokovu uliotundikwa juu ya msalaba. Na tumuombe Yesu akufanyie wokovu, akufanye ubadilike kutoka kwenye dhambi zako, utubu, ulie kama Petro, uamue kurudi kutoka kwenye dhambi zako, umgeukie Mungu. Uwe pia kama yule akida alivyojisikia, kwa kweli tumefanya vibaya. Ni kweli akida alikuwa ni mmoja wapo kati ya watesi waliomtesa Yesu. Injili ya Marko inatuambia. Na baada ya kugundua anasema kwa kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza kwamba kuna mmoja kati ya watesi wameshtuka kwamba tulimfanya vibaya. Ndio hiyo inakuja kutokea kwa Yesu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa huyu mtumishi ni Yesu, na kwamba tulichomtenda Yesu kwa kibaya. Kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu, ameshtuka. Na sisi, hata sisi kuna mahali tushawahi kuwafanyia watu ubaya, tukaja tukagundua kwamba tuliwaonea. Tusiogope kuomba msamaha. Omba msamaha, tubu. Lakini cha mwisho kabisa tumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Amekufa kwa ajili ya kila mmoja. Sisi tumshukuru, tujue kabisa amemwaga damu yake ya thamani kuu kwa ajili ya wanadamu wenzetu, kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo unapomwona mwanadamu ujue ni kiumbe kitakatifu cha Mungu kilichokombolewa kwa damu ya thamani kubwa. Kwa hiyo watendee wenzako kwa upendo na kwa unyenyekevu, ukijua kwamba hivi ni viumbe ambavyo Mungu amevikomboa kwa damu ya thamani kubwa kabisa. Shukrani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tuendelee kumwomba, aendelee kutusamehe, aendelee kututetea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.